Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, kama lilivyo jukumu la Al Fatah Charity kutoa msaada kwa watu tofauti wenye uhitaji, leo timu ya Al Fatah Charity imefika katika hospitali ya Madawa Hebo kwa lengo la kugawa misaada ya vifaa mbalimbali ambavyo vitawasaidia wagonjwa wenye matatizo ya miguu kutembelea na kufanya mazoezi. Akizungumza na Al Fatah TV mara baada ya kukabidhi vifaa hivyo, naibu mkurugenzi wa jumuiya ya Al Fatah Charity amesema
Hapa ndio pahali penyewe hasa panapotakiwa kupelekwa mzigo huu. Kama unavyoona ndugu zetu walivyo, au mama zetu, dada zetu walivyo, ni watu ambao kuwa hawawezi kutembea. Sasa kwa vifaa hivi kuvipeleka hapa, basi tumevipeleka pahali ndipo kabisa.
Naye mkuu wa hospitali hiyo Dr. Mohamed Madawa ametoa shukrani kwa jumuiya hiyo na kuwataka wahisani waendelee kujitolea ili kuweza kuwasaidia watu wasiojiweza.
Hii itakuwa ni mfano. Sijawahi kupata msaada wote kutoka taasisi yoyote au kutoka shirika lolote ambao unaweza kutusaidia kwa watu tulionao. Taasisi nyingine au tu binafsi akiwa na vitu kama hivi waweze kuvileta peleka kwenye taasisi hii ya Al Fatah, kwa sababu Al Fatah inalenga kule kunakohitajika, wanakwenda moja kwa moja kwenye wale watu wanaohitaji msaada.
Wakizungumza na Al Fatah TV, baadhi ya wagonjwa waliokabidhiwa vifaa hivyo walikuwa na haya ya kueleza.
Najisikia vizuri, itanisaidia kwa kutembea, kwa sababu ukitaka kwenda pahali natoka na kweli. Nashukuru mwanangu.
Nawashukuru tu kwa wema. Mwenyezi Mungu awazidishie kheri inshallah. Awaondolee kila baya.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, bila shaka umeziona furaha za watu hawa ambao wamepatiwa msaada wa vifaa hivi vya kutembelea kutoka katika jumuiya ya Al Fatah Charity. Mwenyezi Mungu awalipe kheri. Kutoka hapa Bububu Kijichi katika hospitali ya Madawa Hebo, mimi ni Khairat Haji wa Al Fatah TV.